Hey, Master amesanitiziwa, wamesanitize Master and things are tough. Mambo imeharibika, mambo imeharibika kabisa. Kumbe hiyo namba hiyo Morris hiyo Senior Dave ameconfirm hiyo namba ni ya Mark. Confirmation imefanywa, Senior Dave ametuma mpaka amejaribu kutuma pesa confirm hiyo namba, amepata hiyo namba ni yenye ako nayo ya Mark. Master pamoja na Senior Dave kwa police station, kwa police station. Ile kitu iko Mark, I mean, Fred, nisi Fred amesema lazima wote waende police station, they must go. Sasa swali ni hizi pesa ni kweli zilitumiwa, hizi 5 million zilitumiwa Mark as it is said, ama namna gani? Kwa hii kitu imeanza kuwa sasa ngumu kabisa, imeanza kukua very difficult, very much difficult, imeanza kukua ngumu. Na kitu ingine ambalo swali ambalo najiuliza whereby sijui vile kunaenda, huyu Mark, si Mark alikuwa ameenda leave? Si Mark alienda leave ya 3 months? Na kama alienda leave ya 3 months, kuna kwanga na leave ya 3 months kweli? Mi najuanga leave inakuanga ni kama mwezi mmoja hivi, then mtu unarudi kwa kazi. Hii ya 3 months, ai, kuna shida hapa watu wangu, there is a problem guys. Na nawaomba tukiendelea kuwatch, please na kusikiliza, make sure you subscribe to this YouTube channel as we continue and ring the notification bell, ndio kila upload yenye inakuja mnajua. Mimi niko na maswali mengi sana najiuliza, whereby nataka tujibizane hapa kidogo. Mahali penye nimeshindwa, hata hii najua sasa mtaweza kunisaidia, kwa sababu hii mambo imeanza kukua ngumu, imeanza kukua ngumu kabisa. Huyu Mark si alikuwa ameenda off, alikuwa ameenda, alipewa off. Hii off kwani imekuwa kubwa aje mpaka inafika 3 months? Na umesikia hiyo message imesema Mark aliresign. Message imesomwa na Senior Dave hapo ati Mark aliresign. Kuna uwezekano na Fred alituambia waliongea na Mark, Mark akamwambia ati ako off ya 3 months na inafaa aresume kazi December. Ama ni game hao watu wanacheza? Na sasa kama wako hivyo, Senior Dave anakujia wapi mpaka wanasema wanataka kuwa Senior Dave? Kwaje mpaka wana threaten pia Senior Dave tu wanataka kumuua? Senior Dave anaingilia wapi? This thing is getting tough and tough and tough. Si kuzuri hata kidogo. Saa hizi Master imesemekana, Fred amesema Master lazima aende police station, aende alale huko. Akishalala huko, kesho Mark atapigiwa simu. Akishapigiwa simu akuje, ndio sasa hii yenye inasemekana ati pesa ilitumwa, wa confirm kutoka hapo kama ni alitumiwa hizo pesa ama sio alitumiwa hizo pesa. Na pia Senior Dave lazima aende police station, Aende aandikishe statement yeye vile anajua venye kulienda, kama waipatana na Mark ama hajaipatana na Mark, kama anajua chochote kuhusu this 5 million zenye inasemekana Mark alitumiwa ama hajui, aende andikishe. Unaona Senior Dave amebegi sana hapo, amebegi sana hapo, asiende alafu wamkwamilie yeye huko alale huko ndani. Lakini Fred amemwambia akijichanganya itabidi alale huko ndani, but akiongea vile kuko sawa, atakuwa free na ataenda nyumbani alale kwake. So guys, this thing is getting tough and tough. Na hii mashida Senior Dave, wewe ndio unajiletea hii mashida, sikufichi. We have been telling you to stay away from some things, haukuwa unasikia. Hii mashida unajiletea. Saa hii ndio wewe ndio unapigishwa baridi ukienda Ukienda police station. Sasa ungekuwa umetulia kwako, umenyamaza na familia. Unazungushwa kwa police station saa hizi kwenda kuandikisha ma statement, vitu zenye yani zenye hazina maana za ujinga tu mwenyewe hujitakia. Please take care of yourself. These people are after you. Umesikia zile threatening zenye umepewa, wamekuthreaten kila mtu amekuthreaten kwenye huko, wanataka kukumaliza, wanataka kukuua. Ask yourself some questions. These people will finish you, watakumaliza. So guys, Senior Dave ameenda police station, ameenda kuandikisha statement. Wacha tumuombee, tuombe mambo ikuwe sawa kabisa, asilale huko, arudi nyumbani. Na pia kesho tuombe pia Mark aweze kufikiwa, kuja pale waongee chenye wataongea, wasikilizane, hiyo mambo ifanye nini iishe. Na Senior Dave, please avoid watu kwa studio yako. Avoid associating with people with no benefits. Wanakuletea shida bure, watakuangamiza bure. Please try to do that. Hii mambo yote unaona haikuwa inafaa kuwa unapitia, but ndio hii saa hizi unaipitia. All the best. Mambo kila kitu ikuwe sawa. Mafans wa Senior Dave, let's continue praying for Senior Dave. Hope everything will be okay. Na tuzidi kumuongelesha pia awache mambo ya kusikiliza watu wengine, kukaribisha watu wengine na kuwapatia mambo mengi. Wengine ni za kunyamazia. Watu wengine pia si wa kusaidia. Nyamazia. Yeah. Haujui nani anakupangia mambaya hapo. Hujui nani anakupangia mipango ya ujinga hapo. So guys, subscribe as we wait for more and more things to come. Make sure you subscribe and ring the notification bell.